Leo kamati ya usalama mkoa tuliona tunayo sababu ya kupita kushuhudia urudishaji wa mifuniko ambayo imekuwa ikiibiwa, ambayo iko katika njia za maji taka. Na jambo hili tuliliongea katika vikao vyetu, na baada ya kupata taarifa toka kwa wenzetu wa DUWASA, mamlaka ya maji safi katika jiji la Dodoma, kuwa kumekuwa sasa na wizi mkubwa wa mifuniko hii ya maji taka. Kama ambavyo tumetoka kuelezwa, mifuniko 61 mpaka sasa imeweza kuibiwa na watu wasio waadilifu. Kwa mifuniko hii inaonekana wanapoiba wanaipeleka kuuza kama mali chakavu au chuma chakavu, au tumezoea kusema kwa jina la scraper. Kama kamati ya usalama mkoa, jambo hili halikutufurahisha na kuona tulipe uzito stahiki, kwa sababu leo tunaongelea wizi wa mifuniko ya maji taka, lakini kidogo tumeanza kuona pia katika maeneo mbalimbali kumeanza kutokea wizi wa nguzo za umeme zile za chuma ambazo zina taa za barabarani. Kwa hiyo tunaona sasa jambo hili linatishia usalama na utulivu wa mali za umma katika mkoa wa Dodoma. Kwanza niseme jambo hili limetusikitisha kama mkoa, lakini tumeona tunao sababu ya kulikemea kwa sababu tunataka sasa au tumedhamiria kuchukua hatua kali kwa wote ambao wanafanya vitendo hivi. Hatua ambayo tumeamua kuzichukua baada ya kuona kama mnavyoona waandishi wa habari hapa, hii ni sehemu ambayo ilikuwa kumeibiwa shimo na kumeibiwa mfuniko na pakabaki wazi kwa muda mrefu mpaka sasa ambapo wameona sababu ya kurudishia. Sasa tuna wasiwasi kuwa wasije karudishia tena, japo teknolojia ya kurudishia imebadilika na imeimarishwa, lakini mtu mwenye nia mbaya bado anaweza akaja kuutoa tena huu mfuniko. Naomba niseme kuwa kwanza, watu hawa wataendelea kutafutwa kwa hatua kali zaidi na kwa umahiri zaidi ili wapatikane, na wakipatikana, yoyote ambaye atapatikana kuiba mali au vitu vya serikali ambao viko kwenye miradi mbalimbali lazima achukuliwe hatua ya kushtakiwa, na makosa hayo atashtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu hizi ni mali za serikali ambazo zimewekwa kwa ajili ya Watanzania ili ziweze kuwapa huduma, lakini mtu mmoja kwa kujinufaisha binafsi na kutothamini huduma anazopata Watanzania wengine anachukua. Kwa haya ni maelekezo kuwa yoyote atakayeshikwa anaiba mali za serikali ashtakiwe kwa kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu wanasheria wanatuambia hiyo sheria ipo, ili tuweze kuona kuwa wengine wanaona sababu ya hizi hatua kali wapate uoga wa kufanya wizi huo tena. Lakini la pili, wenye viti na viongozi wote wa mitaa na kata tunao wajibu wa kusimamia usalama wa raia na mali zao, lakini tunao wajibu wa kusimamia mali za serikali katika maeneo yetu. Tunajua baadhi ya mitaa wanazo ulinzi shirikishi au polisi jamii, lakini wale ambao hawana lazima waanzishe. Lakini pamoja na hayo wawe mstari wa mbele, kwa sababu wao ndio walinzi wa kwanza wa mali zilizo katika maeneo yao. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, wakata wote nawasisitiza sasa waweke utaratibu maalum kwenye maeneo yao ya kuhakikisha mali hizi zinalindwa. Tunajua kama mabomba yale ya taa za barabarani yana thamani kubwa, lakini yanasaidia usalama wa wananchi katika maeneo yao. Lakini tunajua haya mifuniko hii pia inasaidia kufanya staha ya huo uchafu ambao unapita hapo, lakini pia yanapotolewa inakuwa ni maeneo hatarishi kwa wale wanaotumia njia hizo. Kwa hiyo ni lazima watimize wajibu wao. Tusikie mitaa imeshika wezi, kwa sababu wezi wengi tunaamini wanaoiba vitu hivi hawatoki mbali na mitaa husika au maeneo husika. Lakini jambo la tatu, tutaunda timu ya wataalamu kupitia vyombo vya usalama pamoja na wataalamu ili wafanye patrol ya uhakika katika maeneo mbalimbali kuhakikisha wanaendelea kubaini wezi hao, lakini wale wanaonunua pia vifaa hivi Wale wanaonunua scraper, hii scraper utaiona kabisa kuwa hiki ni kitu ambacho bado kina thamani, hakifai kwenda kutumika kwenye scraper. Na ambao hawatoi taarifa tunawafuatilia. Tunawatangazia sasa kuwa tuko macho, na yote ambaye atashikwa amenunua naye atapata makosa yale yale ya mwizi, kwa sababu naye ni mwizi wa aina nyingine. Kununua kitu ambacho kwanza upewi risiti kwa kununua mali hii, lakini pili unanunua kitu ambacho unajua bado kina thamani na wewe unakinunua bila kutoa taarifa, na wewe ni mwizi mwingine. Na wao utawachukulia hatua, kwa sababu tunaamini watu wanaojua scraper wanaweza kutofautisha kitu chenye thamani na kitu ambacho hakina thamani, ambacho kweli ni chakavu kwa ajili ya kazi ya scraper.